Rapper G-Nako G Warawara kutoka katika kundi la Weusi amewapiga mkwara wenzake. Hapa namzungumzia Joh Makini, Lord Eyes, Mheshimiwa Nikki wa Pili pamoja na Bonta Maarifa. Anawaambia kwamba kama hawatazitoa ngoma ambazo wamefanya pamoja muda kidogo, basi atazivujisha. So hapa ameshare kipande cha ngoma ambayo ipo katika hiyo orodha ya ngoma ambazo hazijatoka za Weusi, na ameandika tu kwamba Weusi, kama hamtaki kutoa hizi ngoma nitazivujisha mimi. Siwezi kukaa ndani na mziki mtamu hivi.
Utamu umebakia kweusi, wanatema machicha. Mashiri ugly, wauza sura na ficha. Hii ndo ile tuition ya kufundisha maticha. Watoto hawezi chamba, hiyo nakupa ishara gani? Huwezi kunywa ukiwa umelala, tajinya kitandani na wazazi tupendi hiyo vitafua. Utamu umebakia kweusi, wanatema machicha. Mashiri ugly, wauza sura na ficha. Hii ndo ile tuition ya kufundisha maticha. Watoto hawezi chamba, hiyo nakupa ishara gani? Huwezi kunywa ukiwa umelala, tajinya kitandani na wazazi tupendi hiyo vitafua.
So hicho ni kipande tu cha ngoma ambayo inapatikana katika hiyo orodha ya ngoma ambazo wamezirekodi muda mrefu kidogo na hazijatoka mpaka leo hii. Unafahamu majukumu yamekuwa ni mengi sasa hivi, Nikki wa Pili ni mtumishi wa umma na hivyo kidogo Weusi kama wakaanza kufanya kazi kila mtu kimpango wake, ingawa kundi bado lipo, labda tu kushirikishana, huyu anamshirikisha yule, lakini asilimia kubwa kufanya kazi kama kundi kuna kamuda kidogo hatujawasikia Weusi wakitoka na kazi yao kwa pamoja, au sio? So nafikiri pengine hiki anachokiandika G-Nako anaumia kuona kwamba kuna mawe mengi hapo ndani hayajatoka, na kiukweli ukisikiliza hiki ambacho umekisikia hapa nadhani unaelewa ama unapata picha ya mawe haya ambayo bado hayajawa released, au sio? So sijui kama wataafikiana ama watakubaliana kuamua kutoa hizi ngoma na kuwapa burudani mashabiki zao, kwa sababu unafahamu Weusi ni kundi ambalo kiukweli kwenye upande wa hip hop wameshafanya mengi makubwa, ikiwa ni pamoja na kuachia hits kibao na kuset standard yao ambayo kiukweli ni next level kabisa, au sio? So sijui, tusubiri tuone majibu kama yatakuja kwa pamoja kwa kundi la Weusi kuamua kuja na hizi ngoma kuzikaachiwa, ama G-Nako atashindwa kuendelea kuvumilia na kuamua kuzivujisha, au sio? Kwenye comments hapo watu wengi wamekuja wakisema hivyo hivyo pia kwamba toeni haya mawe, acheni mambo ya ajabu, tunataka huu muziki na mambo mengine. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa kwenye channel yetu YouTube hakikisha kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.